Vyote vya dunia vina mwisho wake, nao ni jehanamu. Anasa za dunia zote zina mwisho wake, nao ni jehanamu. Raha zote za dunia zina mwisho wake, nao ni jehanamu.
Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Kila ayaaminie maneno ya kinywa changu ana uzima wa milele ndani yake. Maana maneno yangu niwaambiayo ndiyo utakatifu wenu. Yeye ayatendaye mahubiri yangu ninapokufundisha unayatenda, ninakufananisha kama mwanadamu mwerevu aliyeijenga nyumba yake juu ya mwamba. Yajapo mafuriko, ijapo taabu, utasimama. Naye yeye ayasikiaye mahubiri yangu na asiyatii, nitamfananisha kama kikombe kilichotoboka. Mtu amwagapo maji yanapita mpaka chini, hakina faida. Naye ayasikiaye mahubiri haya na bila kuomba na kutubu dhambi zake, nitamfananisha kama mwanadamu aliyealikwa katika karamu. Naye alipofika kwenye karamu, alisahau kwamba ni karamu na akawa na tabia za nyumbani. Akashindwa kushikamana na karamu, na mwishowe mwenye karamu alimuondoa kwenye karamu, maana yeye alikuwa tofauti na wenzake. Maana kuvaa kwake alikuwa amevaa nguo ambazo sio nyeupe. Mwenye karamu alitaka nguo nyeupe, naye akavaa nguo za madoa. Kwa hiyo alikuwa hafanani na wenzake, akatolewa kwenye karamu. Nina maana ya kwamba katikati ya kondoo kwaweza kuwa na mbuzi. Mbuzi asipogeuka ungame ajue udhaifu wake na akajikane nafsi yake mwenyewe ili apate kutukuzwa, basi huyo hata nistahili mimi katika ufalme wangu. Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, jifunzeni kutoka kwangu, maana katika utakatifu ninaishi. Imeandikwa kwamba mwanadamu ataishi kwa imani, wala sio kwa kujua vitu vingi, wala sio kwa mali, wala sio kwa majumba, wala sio kwa magari, bali mwanadamu ataishi kwa imani. Kuna wale ambao wana magari lakini wana taabu, kuna wale ambao wana mali lakini shida kwao zipo. Ole wenu ninyi ambao mnavitegemea vya ulimwengu huku mkimsahau Mungu. Ategemeaye ulimwengu ataangamia na ulimwengu huo, maana katika tegemeo lako ndipo utakapoishi milele. Umilele wa mwanadamu unalingana na matendo, wala sio Ukristo, bali ni matendo. Maana Wakristo ni wadhaifu wa matendo, ni wadhaifu wa utakatifu, bali mtakatifu ana haki ya kuitwa mtakatifu, maana kweli atokeza matendo ya utakatifu ndani yake. Yorapaitimasi. Nimekuja kufunza, kuendelesha somo kuhusu, nimekuja kukufunza sasa kuhusu malaika. Ninataka kufunza kuhusu malaika Yehova, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli. Kwanza nianze na introduction. Kuna malaika weusi na wazungu. Ndo mtastaajabu. Na ninasoma vifungu vya Biblia ambao wewe umesoma ukapita hujui. Maana atembeaye katika giza atajikwaa, atatumbukia shimoni, shimo la kuzimu na uokovu wako wa kijinga huo. Lakini ukitembea katika nuru, nuru ni matendo mema yakiishi ndani yako, kwa hiyo unaishi nuruni, huwezi ukajikwaa mguu wako, wala sehemu yako ni katika nuru ya umilele. Kuna malaika weusi na wazungu. Haleluya. Kuna rangi mbili za malaika. Kuna masarafi weusi na wazungu. Kuna kundi moja, kundi la masarafi. Masarafi ni weusi. Haleluya. Masarafi ni weusi, makerubi ni wazungu. Ndio maana Isaya hakuona sura za masarafi kwenye Isaya 6. Aliona tu mbawa zimefunika uso, mbawa zimefunika miguu, na wanapaa kwa mbawa zingine. Na nitakusomea kwa nini wanaficha Isaya sura zao na miguu yao. Maana walitaka Isaya asifumbue siri hiyo, ili weusi wazidi kudharaulika, naye Mungu ajitukuze katika dharau zao hizo.
Maana Mungu anavipenda vinyonge kuvitumia kushambulia vitakatifu, kuvishambulia vyenye nguvu. Yaani wewe unayojiona umeokoka vizuri sana na umekaa kwenye uzee, yani ya kwamba umeokoka miaka mingi iliyopita, nimekaa sana kwa uokovu. Mungu anainua kijana na anakuja kukudhalilisha, maana umeokoka kinafiki katika dhambi. Nilikuambia kama uneni kwa lugha, hata wewe umeokoka miaka 20, you are wrong, you are a sinner. Ndio maana mnanichukia kwa ajili ya ukweli. I don't care your hatred. Sitaki mwenye dhambi anipende mimi. Tutasaidianaje na mwenye dhambi? It is either uwe mtakatifu ama uache. Mjemedari Mikaeli asimamaye mbele za Bwana wa nchi. Haleluya! Naanza kusoma. Bahari ya Shamu haikugawanywa na Mungu. Wanadamu mmekuwa hamna akili, ama naweza sema mmekuwa wrong, mmekuwa ampo sahihi kwa miaka mingi, vizazi na vizazi. Bahari ya Shamu iligawanywa na malaika wa Mungu mkuu. Sasa jiulizeni, kama malaika anaweza ikata bahari na akaikausha wakapita, je, Mungu wa mbingu, le glory sai, je, Mungu wa mbinguni anaweza akafanya nini? Jiulizeni, ama mwana wa Mungu ana nguvu za aina gani? Na mwana wa Mungu ametukuzwa juu ya vyote vilivyo mbinguni na duniani, juu ya malaika wote. Haleluya! Ametukuzwa mwana wa Mungu juu ya malaika wote. Na malaika ana uwezo wa kuipita juu ya bahari na ikagawanyika, ikawa kavu. Ina maana mwana wa Mungu anaweza hata kuamuru makubwa yasiyoweza kuelezeka kwa fahamu za wanadamu. Mwana wa Mungu jina lake sio Yesu mnavyojua. Yesu mmedanganywa. Jina la mwana wa Mungu ni Yeshua. Yeshua, Mwokozi wa ulimwengu. Nasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 21. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Sikiliza. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Bwana akaifanya bahari kugawanyika kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kuchwa, usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Akaifanya. Bwana alileta upepo juu ya bahari. Kwa hiyo Bwana hapa sasa ndio maana ya Mungu mkuu. Nakuambia katika Biblia, kwanza Agano la Kale, Biblia inaposema Bwana na Mungu haina maana ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi peke yake. Ina maana ya malaika na wanadamu wanaotumiwa na Mungu. Ndio maana na wanadamu waliookoka vizuri wanatumiwa na Mungu. Ndio maana wana wa manabii walimwambia Elisha, unajua bwana wako anaondoka leo? Yaani unajua Eliya anaondoka leo? Lakini walimuita Eliya nani? Bwana. We have in English, my Lord and thy Lord. The Lord. The Lord ni Mungu mkuu. My Lord sio Mungu, bali ni kiumbe cha Mungu kinachotumiwa na Mungu kupitisha ujumbe na kutenda kazi yake. My Lord, sikiliza, the Lord, that is an eternal God himself, the Father of nations, the great I am. And my Lord, he is the creature of thy Lord that is used by the Lord to do what he wants. Sasa kuna bwana wangu na Bwana. Bwana kwa kizungu ni the Lord. And we have my Lord, ndo bwana wangu.
Ndio maana hata mwana wa Mungu alitumika kama Bwana wangu. Walipouona ule mwili ukitembea, walisema Bwana wangu, naomba unirehemu, na akawarehemu, maana yeye ni Bwana wangu. Daudi akasema ya kwamba nalimuona Bwana akimwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume. Iko kwa maandiko. Sasa Bwana ni nani na Bwana wangu ni nani? Haleluya. Yaani Bwana anaishi ndani ya Bwana wangu. Yaani the Lord lives in my Lord. Haleluya. Ndio maana hapa sasa the Lord, yani Bwana Mungu mkuu huwa anaishi ndani ya malaika kama jinsi Roho Mtakatifu anavyoishi ndani yetu. Kwa hiyo ukimove, inaweza kuwa ikimove, ukimove anaweza kuwa ni wewe ama ni Bwana, mtu ambaye umejawa na Roho Mtakatifu. Ukitembea ukienda sokoni kununua mboga, ni Roho Mtakatifu ametembea akaenda kununua mboga, si ni wewe? Lakini ukitembea ukienda kugusa mgonjwa, nani ametembea? Si ni Roho Mtakatifu ndani yako? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anavyoishi ndani yetu ndiye anavyoishi ndani ya malaika. Ndio maana nikiwaambia Yehova sio Mungu, Yehova ni malaika, mnastaajabu. Maana nalikuwa mbinguni, kwa hiyo najua vya mbinguni. Kwa hiyo hapa nataka kutafsiri kitabu hiki. Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Upepo ni nini? Katika Biblia upepo ni fumbo mahali hapa. Waibrania mlango wa kwanza mstari wa 7 nayataja maandiko. Kwa habari za malaika zake Mungu huwafanya kama upepo, na kwa habari za watumishi wake Mungu huwafanya kama miale ya moto. Amen. Glory Masi. Kwa hiyo malaika hufanywa kama upepo. Kwa hiyo upepo ni jina la siri la malaika. La malaika. Haya, sikiliza. Bwana akaifanya bahari rudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Tutoe upepo tuweke malaika, maana upepo ni jina la fumbo la malaika. Bwana akaifanya bahari rudi nyuma kwa malaika wa nguvu atokae mashariki. Malaika alitokeza mashariki ya bahari akapita juu ya bahari. Huyo ni malaika Yehova. Bwana aligawanya bahari kutumia malaika Yehova. Sio yeye, ni malaika aliyegawanya bahari ya Shamu. Ndio maana Bwana akafanya. Yaani nani amefanya? Bwana, the Lord. Nitaanza kuhubiri kwa Kizungu na nataka nimalizane kwanza na Waswahili. Nadhani Kizungu huwa kinaeleweka vizuri kuliko Kiswahili. Bwana akafanya, yani Mungu mkuu akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo. Upepo ni jina la siri la malaika. Kwa malaika wa nguvu atokae mashariki. Malaika alitoka mashariki akapita juu ya bahari na bahari ikagawanyika. Huyo ni malaika Yehova. Kwa hiyo ni Bwana. Kwa nini Biblia inamuita mahali? Kuna mahali Biblia inasema inamuita malaika, kuna mahali inamuita Mungu. Ni kwa sababu huyu alikuwa malaika, lakini sio malaika wa giza ama sio malaika tu, ni malaika ambaye ana uungu ndani yake. Kwa hiyo huo uungu ndio ulikuwa unaitwa Mungu, lakini ni malaika bado, na huyo malaika ana jina lake ambalo ni Yehova. Ndio maana akasema katika Kutoka mlango wa 6 mstari wa 2 ya kwamba Ibrahimu alinijua kama Mungu Mwenyezi, bali inamaanisha but. Ukimwambia mtu kesho na naweza nikaja kwako, naweza nikaja kanisani, lakini ndo but, lakini sina uhakika. Ina maana sina uhakika ina percentage kubwa, yani ndo ukweli kuliko ile ya kwamba utaenda kanisani. Nitaenda kanisani lakini sina uhakika, namwachia Mungu tu. Yani ina maana hapo kanisani, yani ina maana lakini sina uhakika, sina uhakika ndio ichukuliwe maana kubwa sana kuliko nitakuja kanisani.
Sasa Yehova anasema bali kwa jina langu. Ina maana alimficha Ibrahimu, Isaka na Yakobo jina lake. Mahali inasumbua mtu ni mahali Biblia ambayo ni Biblia imesema kwamba Mungu mwenye enzi. Mungu mwenye enzi ni nani? Kama ni nani? Kama ina maana gani? Haleluya. Nashughulika na pia kipande hapa, maana niliulizwa swali na mwanangu wa kiroho. Ndio nakuja nijibu, niwafunze paka maadui. Unajua atendaye dhambi ni adui yangu. Tuambiane ukweli, we ni adui. We sio rafiki. Haya. Kisha Mungu akasema, mbona malaika wanaitwa mahali Mungu? Kwa maana wana uungu ndani yao. Uungu ndani yao. Haleluya. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, na mimi nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu mwenye enzi. Kutoka 6 mstari wa 2. Na kwa jina langu Yehova sikujulikana. Haleluya. Ina maana huyu malaika aliwaficha Ibrahimu, Isaka na Yakobo jina lake. Mbona maandiko yanasema mahali Yakobo alipigana na malaika? Tena anasema Yakobo alipigana na Mungu. Ina maana huyo malaika hakuwa malaika tu. Ukisema malaika, ina maana huyu malaika anaweza kuwa malaika wa giza ama malaika wa Mungu. Sasa kutofautisha malaika wa giza na wa Mungu, huwa Mungu anaweka kitu ambacho kinaitwa uungu ndani ya malaika hao, na wanakuwa tofauti na wale wa giza. Haleluya. Yisekaila ai. Ndio maana malaika wa nuru akikutokea utahisi amani moyoni, lakini malaika wa giza akikutokea hata kwenye nuru utaona moyo wako ukifadhaika na ukiwa na uoga, maana huyo malaika wa giza hana uungu ndani yake, na huo uungu ndio Roho Mtakatifu. Lakini yule wa nuru ana kitu kinachoitwa uungu ndani yake. Kwa hiyo huo uungu, huyo aliye ndani yake, huyo Roho Mtakatifu, malaika wana Roho Mtakatifu. Hizo roho takatifu zilizo ndani ya miili ya ulaika, ndani ya miili ya malaika, hiyo ndiyo roho iliyokufinyanga. Kwa hiyo hiyo roho unapoiona unakuwa na amani. Ni kama mtoto ameona baba yake. Ukiona baba yako utakuwa na amani. Lakini ukiona mtu ambaye anajifanya kuwa ni baba yako, utahuzunika na utasononeka. Ndio maana ukiona malaika wa giza hata akuje kwenye nuru, bado utahisi uoga na kusononeka. Jua huyo ni malaika wa Ibilisi, hana uungu. Lakini malaika wa nuru akikujia utahisi amani moyoni na utahisi mwenye ujasiri na furaha, kwa maana huyo malaika ana uungu ndani yake. Huo uungu ndio ulikuwa unaitwa Mungu. Ni kama wewe sasa hivi unaitwa Roho Mtakatifu. Kwa nini Biblia inawaita ninyi, mtu ambaye ameokoka vizuri anaitwa mtakatifu, na pia Mungu anaitwa mtakatifu? Kwa hiyo wewe ni Mungu. Si kuna tofauti ya wewe na Mungu? Lakini kwa nini unaitwa mtakatifu pia Mungu mtakatifu? Si mnashare jina, lakini nyinyi ni watu wawili tofauti, lakini watu ambao mmeunganika. Mtu ambaye ameokoka akajazwa na Roho Mtakatifu anaitwa mtakatifu. Kwa hiyo pia Mungu ni mtakatifu, lakini wewe sio Mungu. Ndio hivyo venye Yehova yuko. Yehova anaitwa Mungu, lakini si Mungu, ni malaika wa Mungu. Kwa nini wewe uitwe mtakatifu wala si mwanadamu? Uitwe mtakatifu, Mungu ni mtakatifu, maana kuna kitu cha Mungu kinaishi ndani yako, na hicho kitu ndio Roho Mtakatifu. Na ndio ilivyo kwa malaika Yehova. Ina maana malaika Yehova anaitwa malaika, lakini kwa nini aitwe Mungu? Yaani wanashare jina na Mungu, lakini sio kwamba malaika Yehova alikuwa Mungu mkuu. Yeye ni malaika, lakini wanashare jina na Mungu. Kwa sababu gani? Ana kitu cha Mungu kinaishi ndani yake, kama wewe ulivyo na Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio malaika Yehova na hizo Roho Mtakatifu. Lakini tofauti ya wewe na malaika ni kwamba yule malaika wametukuzwa tayari, lakini sisi wanadamu bado hatujatukuzwa. Ndio maana malaika ni roho zilizo kila mahali. Amen, amen, amen. Sasa mahali nasumbua watu ni kama Mungu mwenye enzi. Mungu mwenye enzi inamaanisha ni Mungu mwenye mamlaka. Tunajua mamlaka ni jina jingine la nguvu. Mamlaka ni nguvu. Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Mungu anaweza kuwa malaika?
Mbona wanadamu pia ninyi mnaitwa ndinyi miungu? Miungu ni wengi. Mwanadamu mmoja aliyeokoka vizuri akajazwa Roho Mtakatifu anaitwa Mungu. Wengi ni miungu, ninyi ndinyi miungu. Mathayo ama Yohana 11, sikumbuki mstari, nilifunza somo ambalo limepita kitabu hicho. Kwa hiyo ninyi ndinyi miungu, wewe mmoja unaitwa Mungu. Kwa hiyo pia malaika ni hivyo, malaika wengi ni miungu, mmoja anaitwa Mungu. Kwa hiyo wanashare jina na Mungu mkuu. Kwa hiyo sasa wewe ukitumwa mahali wanaweza kukuita Mungu ama wakuite jina lako Yusufu, kwa maana ninyi ndinyi miungu. Na ndio maana unaitwa mtakatifu wa aliye juu, mtakatifu. Na pia Mungu si anaitwa mtakatifu. Mnashare jina, ndio maana malaika anashare jina na Mungu kwamba yeye ni Mungu na ni Mungu kwa sababu ya uungu ulio ndani yao. Ndio maana hapa ikisema Mungu mwenye enzi, jina jingine kwa namna nyingine ni kwamba Mungu mwenye nguvu. Mungu anaweza kuwa malaika. Kwa hiyo malaika mwenye nguvu, sikiliza. Kisha malaika akasema, pale pa Mungu unaweka malaika, utaona ikiingiana vizuri sana, maana ni tafsiri ya mbinguni. Kisha malaika akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama malaika mwenye nguvu, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana. Kwa sababu kichaka kilikoteketea, kichaka kilipoteketea, maandiko inasema vizuri kwenye Kutoka 3 kuanzia mlango wa 2, malaika wa Bwana akamtokea. Ina maana ni malaika aliyemtokea akaanza kuzungumza na yeye. Kwa hiyo Biblia haiwezi kuwa imechanganyikiwa ifike mahali ianze kumuita Mungu malaika. Hapana, ni uhakika ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akamtokea na akamwambia mimi. Kisha huyo malaika akasema mimi, lakini akajiita Musa anamuita Mungu, kwa maana huyo malaika alitokeza kwa kutumwa na Mungu na kwa utendakazi, namna ya Mungu, kuongea kwa Mungu, kutembea kwa Mungu, miujiza ya uungu, mamlaka ya Mungu. Kwa maana Mungu wa mbingu na nchi alimtuma kwa nia hiyo. Nenda uwe Mungu kwa Musa. Ndio maana Musa anamuita Mungu. Kwa maana mbinguni ujumbe huu ndio huyo malaika Yehova alipewa, ya kwamba nenda kwa Musa kama Mungu na uwe kama Mungu kwa wana wa Israeli. Ndio maana anakuja kwa Musa kama Mungu. Musa anasema Mungu akaniambia naitwa Yehova. Lakini alikuwa malaika ametumwa kama Mungu. Ndio maana anasema hata kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maandiko anasema kwamba Ibrahimu akatokewa na malaika. Tena maandiko yamegeuka kumuita Mungu malaika. Ni kwa sababu Mungu alitumwa kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Musa na Israeli. Yehova akaambiwa nenda kwao, lakini utokeze kama Mungu mwenye enzi aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini alikuwa ni malaika. Akafika mwishowe akamwambia Musa, mimi ni malaika Yehova, lakini niliwatokea kama Mungu mwenye enzi. Haleluya. Kama sikiliza katika Kutoka 7 mlango wa kwanza, Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao na huyo ndugu yako kama nabii wako. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Mungu yupi? Musa ni Mungu yupi? Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu mwenye enzi kwa Farao. Yaani yule malaika Yehova alivyofanywa kuwa Mungu mwenye enzi kwa Musa, Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wana wa Israeli. Kwa hiyo naye akaamua kumfanya Musa kama Mungu mwenye enzi kwa Farao. Ndio maana akaambia Musa, nimekufanya kama Mungu mwenye enzi kwa Farao. Ndio maana Musa anamwendea Farao kama Mungu mwenye enzi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alikuwa anatamka maneno yakitokea. Ni kama huyo malaika alivyotamka akamwambia Musa, nyosha mkono, akanyosha ukawa na ukoma. Akamwambia tupa fimbo chini, kageuka kuwa nyoka. Ina maana alikuja na utendakazi wa Mungu na akampa pia Musa huo utendakazi wa Mungu, akamwambia nimekufanya kuwa kama Mungu mwenye enzi kwa Farao. Kama yeye alivyofanywa Mungu mwenye enzi kwa Musa, Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wana wa Israeli.
Lakini alikuwa ni malaika. Ndio maana Biblia inafika mahali inasema malaika wa Bwana akamtokea Musa, malaika wa Bwana akamtokea Yakobo, malaika wa Bwana akamtokea Ibrahimu. Ni malaika wa Bwana. Tena inafika mahali inamuita Mungu, maana huyo malaika aliambiwa mbinguni na Baba yangu aliye hai ya kwamba nenda kwao, lakini tokeza kama Mungu, kama mimi. Utokeze kama Mungu mwenye enzi, nimekufanya kama Mungu kwao. Na malaika Yehova akashuka, na alikuwepo siku hizo, na alikuwepo katika ufalme wa Baba. Haleluya! Kwa hiyo nadhani mmenielewa kwa tafsiri hiyo. Sasa nataka kurudi hapa kwa Yehova na kutoka utokao mashariki. Nimewaambia upepo, soma Waibrania 1:7 itakwambia upepo ni jina la fumbo la malaika, na nguvu ni utakatifu. Kwa hiyo Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa utakatifu utokao mashariki. Upepo wa utakatifu ina maana ni malaika wa utakatifu. Yehova ni malaika wa utakatifu. Ndio maana uliona Israeli wakiuawa sana na malaika huyo. Haleluya. Uliona Israeli wakitenda dhambi, malaika huyo alikuwa anawaua na mapigo na nini. Huyo ndio malaika aliwatoa Israeli kutoka Misri akawapeleka mpaka nchi ya ahadi, lakini ni malaika wa utakatifu. Le lo salamandre sai ndina na nai selelidre sai lo brai godraia. Kwa hiyo huyo malaika ni wa utakatifu, ndio maana alimpa Musa 10 commandment. Alitumwa na Mungu wa mbinguni kwa njia ya utakatifu, ajifunue kama mtakatifu, maana yeye kweli ni mtakatifu. Alitumwa na utakatifu wa mbinguni wote, akampa Musa amri. Ndio maana nasema Mungu akampa Musa, maana huyu malaika alitokeza kwao kama Mungu mwenye enzi, lakini alimuibia Musa siri, akamwambia Yehova. Kwa hiyo Musa wakitumia Yehova hawakuwa vibaya, lakini ilikuwa ni mapenzi ya Mungu watumie jina la Yehova kumwabudu Mungu kupitia huyo malaika, maana huyo malaika alikuwa kati ya malaika wakubwa sana kwenye ufalme wa mbinguni. Wakubwa sana kwenye ufalme wa mbinguni ni Yehova. Haleluya! Ni huyo malaika Yehova, malaika wa utakatifu. Kwa hiyo alikuja na lengo la kuwatoa Misri kuwapeleka huko, lakini akawaambia Yehova. Ina maana kila wakati Mungu anakomboa ulimwengu, paka kuwepo na jina ambalo litatumiwa kama la ukombozi. Haleluya! Sasa jina la ukombozi wa kutoka Misri mpaka nchi ya Kanani lilikuwa Yehova. Yaani jina la huyo malaika linatumiwa kama la kuwakomboa Israeli na kuomba mambo yakitokeza. Kama Yehova aliwatokea kama Mungu, alifanywa kama Mungu, ina maana alikuwa anatoa majibu yao yote. Alikuwa anatoa majibu yao yote, wakiomba anatimiza maombi yao, kwa maana amepewa hiyo mamlaka na amepewa hiyo amri kutoka kwake yeye aliyemfinyanga huyo malaika. Haleluya! Ndio maana Biblia inamuita malaika, maana kweli ni malaika, na inamuita Mungu maana ana uungu ndani yake. Kikujazacho kinakugeuka kuwa hicho. Mbona Yohana Mbatizaji wanamuita Eliya na tena anaitwa Yohana Mbatizaji? Ina maana ni watu wangapi? Ni wawili ama ni mmoja? Ni kwa sababu malaika akamwambia mama ya Yohana Mbatizaji kwamba utapata ujauzito, akamwambia Zekaria kanisani kwenye kitabu cha Luka. Kwenye kitabu cha Luka akamwambia utakuja kupata mtoto. Akamwambia Zakaria kwenye hekalu, mke wako atapata mtoto, na huyo mtoto atakayempata atajawa na nguvu za Eliya angali tumboni. Nguvu ina maana ya Roho Mtakatifu. Atajawa na Roho Mtakatifu wa Eliya angali tumboni. Haleluya, angali tumboni. Ndio maana wanapomuuliza mwana wa damu Yohana Mbatizaji ni nani, yeye anasema huyo ni Eliya. Mkitaka kusadiki sadiki, lakini huyo ni Eliya aliyepaswa kuja kuiandaa njia mbele yangu. Kwa maana Yohana Mbatizaji alikuwa Yohana, lakini roho ya Eliya ilivyojaa, yani Roho Mtakatifu alivyotumika ndani ya Eliya, sio kwamba Eliya alirudi. Biblia haiwezi kujipinga. Haleluya! Maana Biblia inasema ya kwamba katika Waibrania 9:27 ya kwamba imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo Eliya alishahukumiwa kwenda Yerusalemu, maana alikuwa nabii mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo hawezi kurudi tena, hawezi kurudi. Biblia itakuwa inajipinga, hawezi kurudi. Imekuwa kuishi mara moja katika mwili wa nyama, unaishi once and for all, na hukumu yako jehanamu ama mbinguni. Basi Sasa kitu kilichokuja ni yule Roho Mtakatifu aliyeishi ndani ya Eliya, ndiye alikuja akaishi ndani ya Yohana Mbatizaji. Ni kama tu Elisha na Eliya. Eliya alimwachia Elisha nini? Zilikuwa yule Roho Mtakatifu aliyetumika na Eliya, jinsi Mungu alivyotembea akatumika ndani ya Eliya, ndivyo Eliya akaachia Elisha ili Mungu atatembea ndani ya Elisha kama Eliya. Ndio maana akuchukua lile vazi Eliya alipoinuka akabebwa na gari la moto, Elisha akakuja akapiga yale maji na lile vazi yakagawanyika tu jinsi Eliya alivyogawanya. Ina maana Mungu anatumika ndani ya Elisha kama alivyotumika ndani ya Eliya. Haleluya. Na hivyo ndo Yohana Mbatizaji. Ndo sasa Yohana Mbatizaji akaanza kuitwa Eliya. Ina maana gani? Kimjazacho kikujazacho huwa kinakubadilisha unakuwa hicho kitu. Yaani Roho Mtakatifu akikujaa atakubadilisha uwe mtakatifu. Na roho chafu za mapepo na dhambi zikikujaa zitakubadilisha kuwa mwenye dhambi. Mwana wa Adamu hakukuwa Mungu, lakini jinsi roho ya mwana wa Adamu hakukuwa baba, lakini jinsi roho ya baba iliingia ndani yake akabadilika kuwa baba. Yaani what fills you changes you to be that thing. Whatever fills you, anything that fills you will change you to be that thing. Ndio maana mlevi, natumia mfano mbaya lakini ni mfano ambao utawaokoa ninyi. Ndio maana mlevi akinywa pombe sana ikimjaa atabadilika na kuwa mlevi, lakini hakuwa mlevi. Ukiona mtu kama mlevi, ukiona mtu ambao wanatumia hizi madawa za kulevya, akitumia dawa ya kulevya na hakukuwa mlevi, lakini anabadilika kuwa mlevi. Hivyo ndio ilivyo, huwezi kuwa mtakatifu bila hicho kitu ndani yako, na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliye juu. Ila yasika. Kwa hiyo nilikuwa naeleza kuhusu Yehova, nimeeleza vizuri. Nataka sasa kufumbua jambo jingine kuhusu Yehova. Kwa hiyo sio Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, bali ni malaika Yehova. Sio Mungu aliyepeana amri 10, bali ni malaika Yehova. Kupitia Mungu alimpea Musa kupitia malaika Yehova. Yaani hizi ni amri zilizotekelezwa na malaika Yehova, lakini hizi amri sio za malaika Yehova, bali ni za Mungu. Yehova ni malaika, sio Mungu. Hilo ni jina ambalo mtatupwa kuzimu kwalo. Haleluya, glory. Huyo ni malaika alishamaliza, amerudi kwenye umilele wa Mungu. Amerudi kwenye mbingu ya tatu. Ndio maana mnaomba mpati majibu. Manabii wa uongo wanakuja, Yehova, Yehova, kama awore. Kwa sababu wanajua nini? Huna faida, utatupwa tu kuzimu. Ndio maana Paulo anawaonya, mnaabudu malaika, mnaabudu malaika. Waebrania wanamchukia, wanampiga, wanamtoa manguo, wanampiga mpaka Paulo anazirai. Ni kwa sababu anawaambia mnaabudu malaika, mnaabudu malaika, mnaabudu. Alikuwa anaongelea malaika gani anaabudiwa? Si ni Yehova? Ninyi wenyewe mnajifanya tunajua hivi huyo mtumishi. Na tena jambo jingine nitawaambia, mtu akinitusi kwa comment ama kuongea vibaya, mwanangu yeyote asimjibu. Kwa maana nataka hukumu kuwe na wepesi kwenye hukumu wa huyo mtu, na kuwe na wepesi wa yeye kutupwa jehanamu. Maana kwa kila jambo atendalo mwanadamu, kuwa na uhakika utalipa. Kuwa na uhakika kwa kila jambo utendalo utalipa. Mola glory. Ndio maana siwajibu ni haribu hukumu. Mnadhani mimi nafanya vitu vya mzaha? Hapana. Hapana, mimi ningekuwa nafanya kazi yangu. Mimi nimesoma mpaka university. Ningekuwa nafanya kazi yangu, sawa? Sasa sikiliza, usimjibu mwanangu yote. Usimjibu. Na wapenda, ningependa nitakapokuwa muwepo. Sitaki niende mbinguni, we utupwe kuzimu. Usishiriki dhambi zao. Kwa sababu hizi comment mnazozijibu hizi sio za bure. Maana yule mwana wa Adamu wa kwanza aliwaambia kila atendalo mwanadamu awe na uhakika atakuja kulipia. Ataulizwa.
Si wewe ndio ulicomment hapa? Mungu anahukumu unavyojua. Anaanza Mungu sasa anatetemeka hata ameshindwa kuongea. Anaulizwa kwenye kiti cha enzi, nimekaa mbele, hii ni gani? Anaona video kwamba kuna malaika weusi na wazungu, na anaona comment yako, si ndio wewe ndio uliandika? Hata ukiandika ukiwa chumbani, una text ukiwa peke yako, jua kwamba Mungu anakuona tu na Mungu atakulipa tu. Kuwa na uhakika. Kama uko na uhakika tu Mungu alikuumba, alikufinyanga, kuwa na uhakika atakulipa kwa chochote unachokifanya. Nina uhakika kama ninavyoishika Biblia hii ya kwamba every comment itasomwa siku ya hukumu na utalipa, utalipwa kulingana nayo. Naishuhudia mbingu na nchi, nitakuwepo kwenye kiti changu cha enzi nikiwa nimeshatukuzwa na Baba. You shall see. Siwezi jibu kwa sababu najua siwezi jibu na nahatarisha watoto wangu wa kiroho. Usijibu mtu yeyote, hata uone ametusije. Hatuna wakati wa kushiriki dhambi za watu. Tuna tu wakati wa kuandaa njia zetu na kutubu dhambi zetu, tukaurithi uzima wa milele. Haleluya! Jambo jingine kuhusu Yehova, Yehova ni malaika mweusi. Sasa nimeingia kwenye sekta ya fulani, sasa nataka niwatafsirie mbona ninawaambia kwamba kuna malaika wazungu na weusi. Yes, Lamandre, Yehova ni malaika mweusi. Ndio maana akitokeza Musa alivaa moto. Haleluya. Na alikuwa anatokeza pia kwa wingu la utukufu mwingi, Musa hamuoni. Kila malaika kwenye Biblia aliyeficha sura yake, jua kwamba huyo malaika ni mweusi. Haleluya. Kila malaika aliyeficha sura yake, kuwa na uhakika huyo ni malaika mweusi. Sasa ndio mtastaajabu, naanza kuchambua sasa Biblia. Kwa nini nasema Mikaeli ni malaika mweusi? Sio nasema, ni ukweli, itabaki hivyo. Uamini usiamini, utake usitake, I don't care. What I care is that I have said it and it will remain. Sijali na wewe, najali tu kwamba nimesema na itabaki hivyo. No option, hakuna vitu za kuingiza sijui mtu, hakuna. That is your view. Hiyo ni maoni yako. Ninakufunza period. Mafundisho yangu mimi sitokezi na mafundisho ya kipumbavu. Tumieni tu akili, kama ningekuwa kweli sijatoka mbinguni. Na hizi vitu usidhani ati kwamba ninakuja sijui kufunza, sijui kufanya utafiti. Unaona hii Biblia? Yaani kitabu cha Yehova, kujua Yehova ni ile tu nalikuwa mbinguni. Wanakumbuka tu Yehova alikuwa malaika mweusi. Na maandiko naanza kutembea kwa maandiko tena, mimi huanga somi maandiko nikitafuta. Na najua ili andiko liko hapa hapa. Hapa hapa. Natoka hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Biblia inaelezwa hivyo. Hiki kifungu unaenda Ufunuo, unatoka Ufunuo inakutupa huku, unatoka huku. Sasa hivyo inafaa uwe na nini? Na Roho Mtakatifu ndani yako. Na huyo Roho Mtakatifu ndio maana huwa nakumbuka tu. Mimi nakumbuka mpaka Yerusalemu mpya ilivyo. Niliwaambia ina nchi 144 nations and each nation has 1000 tribe. Kila nchi ina lugha 1000. Najua ilivyo. Kwa hiyo Yehova sio mzungu, Yehova ni mweusi. Ndio maana alikuwa anaficha sura yake kwa Musa. Maana wale Israeli hawakuzoea watu weusi. Haleluya! Ndio maana malaika walikuwa naficha, malaika weusi walikuwa naficha sura zao, yakiwemo Yehova. Kuna malaika wakubwa sana weusi. Yehova sio malaika mchezo, malaika mkubwa sana. Ndio maana alipeana Torati, maana anahusika na utakatifu. Yaani kimila ya mbinguni ni utakatifu, ndo kimila. Kwa hiyo Yehova ni kama anaitwaje? Ni kama waziri wa kimila. Ni kama waziri wa mila na tamaduni za mbinguni, ndio Yehova. Yehova ni waziri Wa mila za tamaduni za mila na tamaduni za mbinguni ambazo ni utakatifu. Ndio hiyo torati ambayo alikuwa anawapea akina Musa, usifanye hivi na hivi utakuwa umekosea. Ndio maana mila za Kikristo zina mila za mtu aliyeokoka, sio tena za dunia hizi. Na nakuja kufunza somo hilo. Mila yako ni kwa Biblia, kuna mila, kuna mila kwa Biblia. Kuna mila kwa Agano la Kale ambazo zimetolewa na waziri mkuu wa mila mbinguni ambayo ni malaika Yehova aliyewatokeza Musa, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa jiuliza, kama waziri tu wa mila na tamaduni za mbinguni anaweza gawanya bahari ya Shamu, mwana wa damu anaweza akafanya nini? Mwana wa damu anaweza akafanya nini? Na Mungu mwenyewe anaweza akafanya nini? Maana mwana wa damu ni Mungu katika mwili. Haleluya, glory. Kwa hiyo naanza kugusia na kitabu cha nagusia malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ni mzungu, kisha nitoke Gabrieli niende malaika Mikaeli. Malaika Gabrieli ni mzungu, sio Mwafrika. Malaika Gabrieli ni mzungu, ndio maana alishughulika na masihi mzungu. Lakini malaika Mikaeli ni Mwafrika, ndio maana anashughulika na masihi Mwafrika. Haleluya. Kwa hiyo nakusomea kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 28, mlango wa 28 na kwanza mlango wa 28 tuone jinsi hii. Natazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Huyu ni malaika Mikaeli. Ndio maana mahali ambapo Mikaeli ametajwa tu ni kwenye Danieli 12, yaani nyakati za mwisho ndio Mikaeli anatajwa jina lake, maana atatumika nyakati za mwisho. Malaika mweusi atatembea na masihi mweusi. Haleluya! Atatembea na masihi mweusi katika ukombozi wa ulimwengu mzima. Tena huyo masihi anafanana na Mikaeli kwa tabia kabisa. Ndio maana watu ambao mmekuwa mmekiokoka kidogo chini ya neema ya Yesu mkaomba, mtaona malaika Mikaeli ana ujinga, ana ujinga kabisa. Ni malaika ambaye ako strict na ni rahisi sana kukulaani. Sasa hapa waliona sura yake ilikuwa kama umeme. Huyu ni malaika ambaye alitumia utukufu kuficha sura yake kwa wazungu ili wasije wakapata fumbo la kwamba kuna mtu mweusi. Haleluya! Maana tena wangemuona Israeli hawakuwa wamewazoea watu weusi, wangemuona wangetetemeka na kuogopa. Tazama walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Haleluya! Kwa kuwa na uzoefu. Haleluya! Wangemuona Gabrieli ameonekana kuwa ni mzungu, tena tunamuona malaika mwingine mweusi. It is not possible. Haleluya! Kwa hiyo alikuwa anaficha sura yake kwa umeme, kwa nguvu na hata miguu alikuwa anaficha mwili mzima, na anaongea kutoka tu kwa ule mwangaza, maana yeye nyakati zake hazijafika, lakini anatumika tu kusaidiana na Gabrieli. Lakini Gabrieli alikuwa anaonekana. Tutazame kwenye kitabu cha Yohana na kutembeza kwenye vitabu cha Yohana, Yohana mwisho tu kabisa, kwenye kitabu cha Yohana mlango wa, nimetaka Yohana mahali ambapo baada ya mitume kwenda, malaika alimtokea Miriamu Magdalena. Haya, Yohana Mtakatifu mlango wa 20 kuanzia mstari wa 11. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake, analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili, Wenye mavazi meupe, wameketi mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake. Hapo ulipolazwa mwili wake Yeshua. Nao wakamwambia, mama, unalia nini? Kwa nini? Sikilizeni, kwa nini hao malaika, kila kitu kwa Biblia kina maana. Kwa nini hao malaika mmoja anakaa kwa kichwa, mwingine kwa miguu? Kwa miguu alikuwa Mikaeli, yule aliyeonekana wa kwanza aliyepiringisha jiwe alikuwa Mikaeli, na kwa kichwa alikuwa Gabrieli, lakini mwili haukukuwepo. Ina maana tena kuna Masihi ambaye ataangamia tu kama yule wa kwanza. Haleluya! Na kukaa kwa kichwa ina maana ujumbe. Kichwa kina maana ujumbe, ina maana ujumbe ni Injili. Ina maana huo ujumbe ulishatolewa na Gabrieli kwa Biblia hii, kwenye Danieli ilishatolewa. Ndio maana Gabrieli ndiye aliyekuwa akimweleza Danieli mafumbo, sio Mikaeli. Maana Gabrieli ni mweupe kama Danieli, Mikaeli ni mweusi kabisa, ni malaika mweusi kama sisi, the dark skin, the African. Haleluya! Ndio maana akaona wameketi mmoja kichwani na mmoja miguu, ina maana Injili hii miguu. Kwa nini Mikaeli akae kwa miguu? Nenda kwenye Danieli 12. Kwa nini akae kwa miguu na Gabrieli kwa kichwa? Kwa nini Mikaeli akae kwa miguu? Haleluya! Danieli 12 nasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, yaani upande wa watakatifu, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu walipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wataokolewa, kila mmoja ataonekana ameandikwa katika kitabu kile. Wakati huo watu kuokolewa, kila mtu aliyeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima kuandikwa ina maana ni Roho Mtakatifu ukijazwa na unatiwa muhuri hapa kiroho. Huyo Roho Mtakatifu akikujaa ndo umeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wataokolewa ina maana gani? Watanyakuliwa. Kuokolewa ni fumbo la kumaanisha watanyakuliwa. Na huo wakati Mikaeli atasimama jemedari mkuu. Jemedari ni commander in chief. Tunajua president, rais wa taifa la Kenya ndio amiri jeshi mkubwa, yani ndio commander in chief. Rais wa Tanzania ndio commander in chief wa majeshi yote ya Tanzania. Kwa hiyo sasa Mikaeli jemedari mkuu, Mikaeli ndio mfalme kati ya malaika wote. Ndio maana inambidi atumike pamoja kama mjumbe, atumike pamoja na mfalme mkubwa kati ya wanadamu ambaye ni Masihi wa mataifa. Gabrieli ni kuhani mkuu katika ufalme wa Mikaeli. Haleluya, haleluya, katika ufalme wa Mikaeli. Kwa hiyo Gabrieli alitumika pamoja na kuhani mkuu katika ufalme wa wanadamu ambao utakuwa Yerusalemu mpya. Haleluya. Yaani Mikaeli, ndio maana siku za mwisho ndio Mikaeli anatajwa jina lake, kumbe anaitwa Mikaeli. Lakini hata Yohana wakiona, akina nani wakiona, walikuwa wanaona tu mwenye utukufu haonekani kabisa, maana ni mweusi. Lakini ikifika wakati wa watu weusi kutumika kukomboa ulimwengu, ndio mnaona Mikaeli anatokeza. Mikaeli sasa ikawa kwamba Mikaeli anatajwa, kumbe huyu malaika jina lake ni Mikaeli, maana huyu malaika ni mweusi, anaambatana na watu weusi kukomboa ulimwengu. Na mtu mweusi nani? Ni Kristo wa mataifa. Jina lake ni nani? Yeshua. I preach the holy message. If you don't understand, it is by yourself. Siku ya hukumu usipingane. Tembea polepole, nenda kateswe milele. Na pia kama utasikiza, nitafurahi sana Yerusalemu, maana tutaenda wengi mbinguni. Msidhani kwamba wewe ndo unakataa tu peke yako. Alafu nasoma Luka. Gabriel alikuwa anaonekana sura yake, maana ni mzungu. Ndio maana alipotokeza kwa Waisraeli akina Miriamu, akina Zekaria walikuwa wanaona Gabrieli kabisa kabisa tu. Haya, malaika Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu mwingi ikamwingia, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atapata mimba. Sikiliza. Malaika alimwambia kwamba yeye ni Gabrieli, akimwambia habari za kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Haleluya. Alimwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana wa nchi. Malaika akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe. Ni Gabrieli. Kwa hiyo Gabrieli aliwatokezea wakamuona. Lakini Mikaeli alipotokeza kulikuwa na utukufu mkubwa, maana ni mweusi. Hata Yehova alipotokeza kulikuwa na utukufu mpaka Musa anasikia tu wingu likisema mimi ni Yehova. Yaani anasikia wingu, maana amejificha kwa utukufu, maana yeye sio rangi yao. Na pia wangemuona hawangekuwa comfortable na hata hawangepata ujumbe, kwa sababu walikuwa hawajaelewa kwamba kunaweza kuwa na malaika weusi. Haleluya. Hizi ni siri. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Malaika Gabrieli akamtokea ni Mariamu, akaongea na Mariamu vizuri tu kwa upole wakionana. Lakini Mikaeli alipotokeza, tuende kwa Ufunuo na kutembeza kwenye Biblia yote. Sije ukasema hakika siku za mwisho tatokeza manabii watawadanganya watu. Na wewe ndio nabii wa uongo. Kisha nikaona malaika mwingine, Ufunuo mlango wa 10 mstari wa 1. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Kitabu kidogo hicho ndio kitabu cha mihuri. Mihuri zile saba zilizofunguliwa ni hicho kitabu kidogo hicho. Na akakuwa kwamba miguu yake ni kama moto na uso wake ni kama jua. Na tukisoma Mathayo inasema, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi kwa sababu malaika wa Bwana alishuka, Mathayo 28 mstari wa 2, kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme. Umeme. Sura yake ilikuwa kama jua. Na hapo inasema na uso wake ulikuwa kama jua. Kwa hiyo ni kumaanisha huyu ni malaika ule mmoja mmoja tu ule Mikaeli. Kwa nini Mikaeli na Gabrieli? Maana mfalme wa Sayuni anatoka kwa mataifa. Yule Mwibrania ni kuhani mkuu wa Sayuni. Haleluya. Gabrieli ni kuhani mkuu katikati ya malaika, yaani ndio Bwana wa Sabato. Lakini Mikaeli ndio malaika mfalme katikati ya malaika. Lakini kuna Mungu mkuu zaidi ya malaika hao. Naye huyo Mungu ni mkuu, akili zako wewe haziwezi kuelezeka. Kuna mambo ambayo siwezi kuhubiri kwa sasa hivi, ni kwa sababu hutaelewa. Utabaki tu kuwa hapo hapo. Asanteni sana. Nashukuru. Kwa hiyo mjue kuna malaika wazungu na maumbo yao, kuna malaika paka na Wajapanese, kuna malaika wana maumbo ya Kihindi, kuna malaika wana maumbo ya Kiarabu, kuna malaika wana maumbo ya Kijapanese. Mfano malaika mwenye umbo la Kijapanese ni huyu malaika anaitwa Karias. Sio Karias, anaitwa Atama Adhama ama Arama Adhama. Huyo ni malaika mwenye ukimwona hivi na mtu Mjapanese sura yake, they are the same. Hallelujah. Na kuna masarafi, wacha nikusomee. Masarafi sio wazungu, masarafi ni weusi. Makerubi ni wazungu. Hallelujah, glory masi. Acha nikusomea Isaya. Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza. Sikiliza. Isaya mlango wa 6 mstari wa 2. Juu yake walisimama maserafi, Kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Haya, kwa mawili alifunika uso wake ili Isaya asimuone ya kwamba ni tofauti na yeye. Haleluya! Alikuwa na mabawa sita, alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake. Isaya angeona miguu mieusi angeshangaa kwamba huyu mtu afanani na mimi, kwa sababu alizoea wazungu. Akafunika miguu uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo ni kwa nini alificha miguu na akaficha uso na akaruka? Ni kwa sababu ya Isaya, ni kwa sababu ya Isaya asijue fumbo ambalo lipo. Haleluya! Ndio maana masarafi wao, masarafi ni weusi, makerubi ndio wazungu. Mtu asikudanganye sijui wazungu, hata tukienda ni ile, hakuna supreme color, is truth. Hakuna supreme color. Haleluya. Kuna malaika wazungu kweli na kuna malaika weusi. Masarafi ni weusi, makerubi ni wazungu. Wazee 24 kuna kipande, nusu yao ni Waafrika, nusu yao ni wazungu. Haleluya, glory. Kwa hiyo nakwambia viumbe vya mbinguni, nitakuja pia kushughulika na hizo viumbe, masarafi, makerubi, waaminifu au malaika, na ni vingi sana. Lakini ndio maana Masihi kuna mweusi na kuna mzungu. Ndio maana msalabani, mbona wapee tu mtu mweusi asaidie yule? Mtu mweusi alisaidia yule kubeba msalaba, ilikuwa ni fumbo ya kwamba mtu mweusi pia atakuja asaidie katika ukombozi wa wanadamu. Kwa sababu msalaba ndo ukombozi. Kwa hiyo mtu mweusi atakuja kutumika pia katika ukombozi, na ndo huyo akuhubiriaye Masihi wa mataifa, jina lake ni Yeshua, mkombozi wa Israeli, mkombozi wa ulimwengu mzima. Mungu sio Mwisraeli peke yake. Hiyo ni theology. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mpate kubarikiwa.